Wapare ni kabila kutoka milima ya Pare, mkoa wa Kilimanjaro, kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Lugha yao ni Kipare au Chasu, asili ya Waasu. Kabla ya kuingia huko, inasemekana walikuwa Taveta, Kenya kwa zaidi ya karne moja iliyopita, na wakati huo walikuwa wakijulikana kwa jina la Waasu. Masimulizi yanasema walipoingia Tanganyika, walitamani kufanya makao yao kwenye miteremko ya mlima Kilimanjaro, lakini wakavurumishwa na wenzao waliokuwepo kabla yao, yaani Wachaga. Wachaga hao hawakuwa radhi kuwaruhusu Wapare wawe na makazi eneo hilo, hivyo waliwafukuza kwa kupigana kama ilivyokuwa tabia ya makabila mengi hapo zamani. Wakati wa kupambana walikuwa wakiambiana mpare, mpare, wakimaanisha mpige sana, mpige. Wasau hawa wakatimka mbio na kuparamia milima ambayo sasa inaitwa milima ya Upare. Wasau wakaanza kuitwa Wapare kwa maana ya wapige. Hata hivyo, huo ni utani wa Wachaga kwa Wapare, na ilivyotokea mwingiliano wa maana ya neno hilo kwamba kulitokea vita kati ya Wachaga na Wapare, na neno hilo la Kichaga mpare likawa maana ya mpige. Basi watani hao wakasema wao ndio walitoa jina hilo la kabila la Wapare. Hizi ni hadithi zinazosimuliwa na baadhi ya Wachaga ambao ndio watani pekee wa Wapare, utani uliozaliwa baada ya purukushani hizo za kuingia Tanganyika. Hata hivyo, hakuna hata Mpare mmoja anayeafiki maelezo hayo, isipokuwa wanakiri kuwa walitokea Taveta. Ndiyo maana hata baadhi ya maneno na rafuzi yao haviko mbali sana na maana halisi ya neno la Wapare, watu wa Taveta. Kutokana na tafiti za lugha na matamshi mbalimbali, inasemekana matamshi ya neno la Kipare MB hubadilika na kuwa P katika Kiswahili. Kwa mfano, mbengo kwa Kiswahili ni pengo, neno mbinga kwa Kiswahili ni pinga na kadhalika. Hivyo neno Pare linatokana na neno mbare, likiwa na maana ya kabila au makabila au hata mara nyingine aina katika kutofautisha aina za vitu. Kwa mfano, unaweza kusema mbuzi hawa ni mbare an. Hivyo Wapare walijiita Vambare wakiwa na maana ya sisi wa kabila moja tunaongea lugha ya Chasu. Hapo ndipo neno Vambare linabadilika katika Kiswahili na kuwa Wapare. Tukumbuke katika lugha ya Kipare pia wanatambua makabila mengine kama Washambaa ama Wasambaa, Vaha ama Wachaga, Vambuhu ama Wambugu, Vakwavi ama Wamasai, Vakizungo ama Wahaya, Vakamba ama Wakamba, Wajaluo, na wale ambao hawatambuliki kwa makabila yao huitwa Vanyika au Mnyika kama ni mmoja. Wachaga nao wanalo neno linalofanana na hilo linaloitwa Chasaka. Wapare wamegawanyika katika makundi mawili makubwa, Wapare wa Pare ya kusini ambao ni Wapare wa Same na Wapare wa Pare ya kaskazini ambao ni Wapare wa Mwanga ambao nao wamegawanyika mara mbili. Wapare wa Ugweno wanatumia lugha inayoitwa Kigweno na Wapare wa Usangi wanatumia lugha inayofahamika zaidi kama Kipare ambayo inatumiwa pia na Wapare wa Pare ya kusini, ingawa inatofautiana kidogo katika matamshi. Wapare wanatokea katika wilaya za Same na Mwanga mkoani Kilimanjaro, lakini pia wapo katika wilaya ya Moshi vijijini, sehemu za Kahe, Chekereni, Himo, Mabungo, Moshi mjini, tena katika wilaya ya Hai sehemu za Rundugai na Mto Weruweru. Wapare pia wanaishi katika wilaya ya Lushoto sehemu za Bumbuli na Mavumo. Wapare wanasemekana wametoka katika nchi ya Kenya sehemu za TaitaTaveta na Ukamba. Wapare ni miongoni mwa makabila ambayo watu wake wamesoma sana. Wapare pia ni kabila la watu wanaopenda haki, yaani hawapendi kuonewa wala kumuonea mtu. Ndiyo maana watu wengi wanadhani wanapenda kesi, bali kesi ni njia mojawapo ya kuhakikisha haki inatendeka katika jamii. Dhuluma kwa Wapare ni kitu kilichopigwa marufuku hata kwenye matambiko yao, japo siku hizi kuna uwezekano baadhi yao wakawa hawana sifa hii tena. Zamani Wapare walikuwa na sara tofauti kwa kila ukoo na eneo lao la tambiko. Katika karne ya 19 hadi 20, wamishonari wa Ukristo waliingia maeneo mengi ya Upare. Imani za Wapare kwa sasa zinatofautiana kutokana na maeneo. Walio kusini mwa wilaya ya Same katika maeneo ya Ndungu, Kihurio, Bendera, Hedaru, Makanya, Sijui Chome, Tae, Gonja, Mamba hadi Vunta kuna waumini wa kanisa la Sabato wengi sana. Maeneo kama Chome, Mbaga, Gonja, Vude, Usangi yana waumini wengi wa kanisa la Kilutheri. Katika wilaya ya Mwanga kuna idadi kubwa ya Walutheri na Waislamu. Wakatoliki japo ni wachache, wanapatikana zaidi katika maeneo ya Kiromeni, Kisangara Juu, Vumali, Gonja, Kihale na Mbaga. Ukatoliki uliingia Upare kwa mara ya kwanza katika kata ya Kiromeni mnamo mwaka 1909. Jamii za Wapare zimegawanyika katika makundi ya wafugaji na wakulima. Wakati wafugaji wengi walihamia katika tambarare za Upareni, wakulima wao waliishi milimani na wafuaji wa vyuma walikaa maeneo yote yaliyokuwa na uwezekano wa kupata chuma. Kwa asili Wapare hupeleka vijana wao wa kiume jando, mshitu, ambako walipata mafunzo jinsi ya kuishi na familia, japo siku hizi utamaduni huo hufuatwa na watu wachache. Hata hivyo, Wapare wa Mwanga wamegawanyika katika jamii mbili, Wasangi na Wagweno. Wakati Wasangi wanaongea Kipare kinachoongelewa pia na Wapare wa maeneo mengine, Wagweno wao wana lugha yao iitwayo Kigweno. Kigweno ni mchanganyiko kati ya Kipare na Kichaga. Hii inaonyesha kuwa asili ya Wagweno ni huko Uchagani. Hata hivyo, mila na desturi za Wagweno zinafanana zaidi na zile za Wapare wengine. Wapare ni wachapakazi sana, wakichanganya kilimo, ufugaji na biashara. Ndiyo maana hata leo wana uchumi mzuri katika viwango vya Tanzania. Wapare walianza kufua chuma kabla ya mwaka 1700 na wafuaji walikuwa wakiitwa Washana, na huo ukoo hupo hata leo hii. Wapare walikuwa wakiwauzia bidhaa zinazotengenezwa na chuma kama jembe, mapanga, visu, silaha kama mikuki kwa makabila jirani, mfano kama Wachaga, na wamekuwa na uhusiano tangu siku nyingi. Bidhaa zao hizi ziliuzwa hata kwa Wasambaa. Inasemekana Wapare ni kabila lenye ujasiri na ni watu wa kupanga kabla ya kutenda. Pia ni wavumilivu kwenye kustahamili hali ngumu ya maisha, ikiwa pamoja na njaa au kutokuwa na pesa. Zama za ukoloni waliweza kuungana na kufanya mgomo kukataa kodi zilizokithiri. Mgomo huo uliofanikiwa ulijulikana kama Mbiru. Kati ya mila na desturi zilizowajenga Wapare, taratibu za kuwa na mifumo ya maisha, kuna zile walizoziita ndara, msaragambo na kiwiri. Neno ndara kwa Kipare humaanisha utaratibu wa familia au watu wanaoishi jirani mno huwa na tabia ya kula chakula pamoja, kama wengi tuonavyo Waislamu waliofunga na wanapofuturu pamoja. Utaratibu wa Wapare ulikuwa kwamba kila mama anapotayarisha chakula kwa familia yake, ilibidi akitoe achanganye na chakula kingine cha mwenzake, na familia zote ziketi na kula pamoja. Mfumo wa ndara kwa maana ya familia kula chakula kwa pamoja unaonekana kuwa na manufaa yafuatayo. Kwanza, unajenga mahusiano mema baina ya familia na majirani katika kushirikiana. Pili, kushirikiana katika kula kunachochea ushirikiano katika mambo mengine kama shida au raha. Lakini pia watoto wanaokuzwa katika mfumo huo wanajengwa katika maadili mazuri, wasiwe warafi na wachoyo, maana wanazoea kuwa na wenzao, na hii ndiyo sababu kabila hili lilikuwa na sifa ya kuwa wakarimu. Watoto walifundishwa kuwa na nidhamu ya wakati wa chakula, kwa mfano kutokunawa mikono au kuanza kula kabla ya wakubwa. Neno msaragambo linamaanisha mfumo uliokubaliwa na jamii, kata, kitongoji, kijiji au kata, wa kushirikiana katika kufanya kazi zenye faida kwa watu wote, almaarufu kwa kazi za ujenzi wa taifa. Kwani kazi hizi ni za ridhaa, zilipaswa kwanza zikubaliwe na wengi, vinginevyo haikuwa rahisi mtu mmoja kuitisha wito wa kazi fulani na watu wengine kuja kuifanya. Kazi hizi ambazo hata serikali ya awamu ya kwanza ilizikazania sana mara baada ya Tanganyika kupata uhuru ni pamoja na ujenzi wa mashule, kuchimba visima vya maji, kuchimba mabarabara na kadhalika. Upo ushahidi wa kutosha kuhusu Wapare walivyotumia mfumo huu na kupata maendeleo makubwa wilayani mwao. Zipo barabara za Mwanga hadi Ugweno na Usangi, Ndungu hadi Mamba na Vunta, Hedaru hadi Mwala, Makanya hadi Chome, Pirani hadi Bombo, Song'ana, Gonja, Maole hadi Vuje na Vude hadi Mbaga, Lemeni hadi Kiromeni. Hata hivyo, si barabara tu, lakini zahanati na shule nyingi zimejengwa na Wapare wa wilaya za Same na Mwanga na kuinua kiwango cha maendeleo yao.
Na kumbuka, watu hawa si watu wapenda misaada ya mteremko. Ndio maana pamoja na kukabiliana na hali mbaya ya uhaba wa mvua mara kwa mara, wamekuwa si watu wa kupiga yowe haraka. Kazi zilizofanya kupitia utaratibu huu wa msaragambo ziliufanya mkoa huu wa Kilimanjaro uongoze kwa maendeleo ya barabara nzuri, ujenzi wa shule nyingi hadi katika vitongoji. Kiwili ni msamiati mwingine wa Kipare ambao ni mfumo wa maisha waliokubaliana katika kuendesha maisha ya familia na jamii zao kwa kusaidiana kazi. Kiwili ni utaratibu ambapo familia au majirani hualikana ili kusaidiana katika kazi za kilimo na hata mavuno, hasa pale mmoja wao anapokuwa na kazi shambani mwake na kuhitaji msaada. Siku hiyo watu hukutana na kufanya kazi hiyo walioitiwa. Mwenye kazi huandaa chakula ambacho watu watapata baada ya kumaliza kazi. Utaratibu huu ulikuwa na manufaa makubwa, maana ulirahisisha kazi na kujenga moyo wa kusaidiana. Kiwili pia kiliweza kuitishwa na majirani kwa kuwalenga wazee waliochoka au wagonjwa ambao kwa namna moja au nyingine walionekana kushindwa kumudu kazi zao za mashambani. Kupitia kazi za kusaidiana, maisha ya familia nyingi za Wapare ziliokolewa na majanga ya kufikwa na njaa. Bila shaka zipo mila na desturi nzuri ambazo Watanzania tulikuwa nazo, lakini wageni wakatuhadaa na kuturahai kwamba ya kwetu yote yalikuwa si mema, nasi tukaanza kuyaacha. Tuangazie vyakula vikuu kwa Wapare: makande ama mbure, ugali hasa ule wa muhogo wanauita ibada, ndizi, wali kwa wale wanaoishi maeneo ya tambarare kama Ndungu, Kisiwani, Nguru, Kavagara, Kwakoa, Maore na Mpirani. Pia kuna vyakula kama kishumba, kibulu na mboga maarufu msele, mkokoro na kadhalika. Vyakula hivi vinaliwa katika maeneo ya Kilomeni, Sofe, Kisangara, Chanjale. Wapare pia wana ukaribu na makabila ya mkoa wa Tanga, hasa Wasambaa, Wazigua na Wanguu. Ukaribu wao upo katika lugha, ambapo maneno mengi ya makabila haya yanafanana. Vile vile hata majina baadhi ya maeneo yaliyopo kwa Wapare yapo pia kwa maeneo wanayoishi makabila kama vile Wasambaa na Wanguu. Kwa mfano, kwa Wapare kuna majina ya maeneo kama vile Gonja, Ndeme, Ndoro na kadhalika. Majina haya pia yapo katika maeneo ya Wanguu na Wasambaa. Hii inaonyesha kwamba makabila haya ni ya asili moja.